Ilikuwa ni goli la pili la Luis Miquissone kwa sababu kwenye kushambulia kuna mitindo mingi, lakini Simba kutokana na uwezo mzuri wa kuposesi mpira wanaweza kapita pembeni, tunaita back triangle fence system, ama wakapita katikati ya kiwanja central channel attack system. Hasa lile goli limeanzia katikati, kwa maana build up imetengenezwa katikati, nyuma ya mstari wa katikati tunaita option line, na baada ya kupata ule mpira kukawa na 1-2 wanapiga, tunaita weaving style, akiwa anaongoza michezo hiyo Larry Bwalya ambaye ameonekana kuwa kwenye kiwango bora siku za karibuni. Kwa hiyo wakaenda akapata mpira Chama akampa Larry Bwalya, baadaye akanaondoka Chama na ule mpira kama anakwenda upande wa mashariki kule, lakini ikaonekana kama haiwezekani, akaurudisha akampa Larry Bwalya, akautepa ule mpira, Miquissone akatoka nyuma anakimbia. Kwa sababu ya IQ kubwa yule bwana mdogo hakutaka kusimama. Kwenye football kuna kitu tunasema anticipation na perceptions. Kwa hiyo akajua ule mpira kama huyu atafanya inavyotakiwa atapiga, kwa sababu normally mpiga pasi anasoma movement ambaye hana mpira. Kwa hiyo akawa anakimbia akijua kabisa ule mpira utakuja. Alichokifanya Larry Bwalya, ameuflick ule mpira na mguu wake wa kushoto ukavuka ule ukuta wa Dodoma Jiji, ikawa ni kama drop kick, na Miquissone akiwa anakimbia ule mpira wakati unashuka chini tu aka strike goli in standard shot ndani ya kamba akiwa anakimbia. Kwa mpira unakimbia, yeye anakimbia, goalkeeper anakimbia. Ilikuwa ni bonge la bao, magoli ambayo yanahitaji IQ kubwa. Kitaalamu tunasema high performance ama complex motor skills aliyoitumia bwana mdogo Konde Boy. Asante sana.